Kwenye video hii na share na wewe maswali 7 ya kujiuliza ambayo yatakusaidia kugundua kipaji chako. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi ni Zahir Gomero. Kwenye channel hii na share nawe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo-upload video mpya. Ni mara ngapi ambapo labda unaweza kuwa umekutana na mtu au hata mtu wako karibu, labda ni rafiki yako, then ukamuuliza labda kipaji chako ni kipi, then all over the sudden anakuambia kwamba mimi sina kipaji bwana, mimi nipo nipo tu. Kwangu mimi huwa naamini kwamba kila mtu amepewa kitu special, kila mtu amepewa zawadi. You have your gift. So unachotakiwa ni kugundua zawadi gani ambayo umepewa, kipaji gani ambacho umepewa, kipawa gani ambacho umepewa, ili uweze kukifanyia kazi vizuri. Naamini kuwa kila mtu amepewa kitu, naamini kuwa kila mtu amezaliwa kwa sababu muhimu. Kinachotakiwa ni kuweza kutafuta na kugundua ni kipi na kuweza kukikuza ili uweze kukitumia vizuri katika maisha yako. And that's why kwenye video hii na share na wewe maswali 7 ambayo unatakiwa kujiuliza na ambayo yatakusaidia kugundua kipaji chako. Swali la kwanza, ulikuwa unapenda kutumia muda wako katika kipi ulivyokuwa mdogo? So fikiria kipindi unakuwa, right? Ni kipi ulikuwa unapenda kufanya, right? Kama kukimbia kimbia au mchezo gani ulikuwa unapenda sana kucheza, ni shughuli gani ulikuwa unazipenda sana kuzifanya? Fikiria kuhusu hilo. Na hii ni kweli, by the time nipo mtoto nilikuwa napenda sana kuongea ongea, hadi muda mwingine naweza nikachukua labda mwiko hivi then nafanya kama mic, na kupenda sana kusikiza radio kipindi ambacho nakuwa, then nikajikuta tu naingia kwenye mapenzi makubwa na swala la kuwa naingia kwenye mapenzi makubwa na radio, naingia kwenye mapenzi makubwa ya kuwa mtangazaji. So by the time nilipokuwa hivyo, so nikaanza kugundua kipaji changu mimi ni kuzungumza na naweza kaeleka na mbele za watu ni kitu ambacho nazungumza. Then nikaja kugundua kwa hii inaweza kunisaidia mimi kugundua kipaji changu, na nilichogundua kipaji changu kwa naweza kutangaza. Hata kama leo una mtoto, mchunguze vizuri, anapenda nini, anapenda kujishughulisha kwenye shughuli gani, ni mpira au mchezo gani, then mchunguze vizuri, then utakuja kugundua kwa kuna kitu ambacho anachokipenda sana kinaweza kuwa kipaji chake siku za usoni. Then swali la pili, nijiulize ni nini unapenda kwa kipindi hichi ambacho uko mkubwa sasa hivi, ni nini unapenda kufanya? Wakati natangaza kama volunteer ili kuweza kuongeza ujuzi zaidi, kadri nilivyokuwa nasikiza watangazaji wengine wanavyofanya, hasa wale ambao tayari walikuwa wapo katika platform, nilikuwa napenda sana kuona wanavyofanya vile, nilikuwa najisikia vizuri sana na furaha hii ikanifanya mimi kuweza kuwa volunteer, kuvolunteer sehemu mbalimbali, kwenye radio mbalimbali, ili kupata nafasi ya kuwa nao karibu na kuweza kujifunza vitu vingi sana. So by the time hata nilipokuwa mkubwa tayari, right, najielewa, najitambua, but still nilikuwa napenda sana kutangaza, nilikuwa napenda sana masuala ya utangazaji. So nilijisikia furaha sana kushare na watu stories zangu mbalimbali, hisia zangu na uwezo wangu wa kuzungumza na watu wengi, na hii ilikuwa inanipa hisia nzuri sana, na ndio maana sikukata tamaa na ikanipa nguvu sana ya kuendelea kupambana, kwa sababu nilikuwa na enjoy na nilikuwa nafurahi kile ambacho nilichokuwa nakifanya. So kama unataka kugundua kipaji chako, I think ni muda mwafaka sasa hivi wa kujua kwamba kukaa chini nichunguze ni nini unapenda kwa kipindi hiki ambacho uko mkubwa, right? Ni nini ambacho unachopenda. Hii itakuletea positive emotions ambayo itajaribu kukuza au itakusaidia kukuza kipaji chako na mapenzi yako juu ya hicho ambacho unachopenda kukifanya. Swali la tatu la kujiuliza ni nini watu wanakupongeza sana juu yako. Najua kuna muda unaweza kufanya vizuri katika kitu fulani au kitu ambacho hata usichokifikiria, then ushahidi wa hili unaweza kupata pongezi au compliment kutoka kwa timu yako au watu wako wa karibu. Wewe ni bonge moja la mtangazaji. Hii ni moja katika compliment au pongezi ambayo nilikuwa naipataga sana kutoka kwa watu wakubwa tu, watangazaji wakubwa na hata watu wengine ambao walikuwa wananifahamu kwamba mimi napenda sana kutangaza na ni mtangazaji. Then by the time nilipokuwa napata pongezi hiyo, nikazidi sana kuipenda kazi ya utangazaji, right? Na nilipokuwa nikipata ile compliment au zile pongezi ambazo nazozipata, mara nyingi nilikuwa naweza naanza kujiuliza, labda hii kunaweza kuwa kuna kitu special hapa ambacho tunachoweza kukikuza. So unachotakiwa kufanya kwako pia ni jiulize wewe mwenyewe ni nini watu wanakupongeza sana juu yako. Hapa nazungumzia compliments ambazo unazokuwa unazipata mbalimbali, pongezi ambazo unazokuwa unazipata mbalimbali kwa kuonyesha talent yako mbele za watu, right? Lakini unapata compliments za watu wengi sana. Kaa chini na jiulize wewe mwenyewe, inaweza kuwa ni sababu ya wewe kuweza labda kugundua kama ni kipaji chako, lakini unapata tu pongezi. Then kupitia hizi compliments ni muda sasa kukaa chini na kufikiria mara mbili, labda hichi kitu kinaweza kukufikisha mbali, lakini pia unachotakiwa ni kukuza. Hapa tunazungumza kwamba unatakiwa kwanza ni kukigundua, na ukishagundua na kuweza kukikuza. So unaweza kugundua kwa njia za compliments au pongezi za watu ambazo wanazokupa baada ya kufanya kile kitu au kuonyesha uwezo wa ufanyaji wa hicho kitu. Swali la nne ambalo unatakiwa kujiuliza ni kwa kawaida upo vizuri katika sehemu gani? Kuna mtu ukimtoa kwenye kuchora, labda awe msanii wa muziki au mwimbaji, hii inaweza kawa ni shida kwake, right?
lakini yeye yupo vizuri kwenye kuchora kuliko kuimba au kuwa mtangazaji. Sio kila kitu ambacho ni rahisi kwako, basi hii haimaanishi kuwa mtu mwingine anaweza kufanya. Hii sio kweli. Kuna sababu ya wewe kuwa vizuri katika hilo jambo au kitu ambacho unachokifanya. So jiulize mwenyewe, what are you good at? Upo vizuri katika lipi? Mfano mimi nipo vizuri kwenye utangazaji na kuongea na watu, right? So leo ukiniambia niende nikachore au nikaimbe, huu ni mtihani mwingine. So jiulize wewe mwenyewe, vipi wewe? Fikiria vizuri, upo vizuri katika kipi? Na hicho ndicho ambacho kinaweza kuwa kipaji chako siku za usoni. Swali la tano la kujiuliza ni nini rahisi kwako lakini ni kigumu kwa wengine? Hii inaendana na swali la nne ambalo nimetoka kulitaja hapo muda si mrefu. So chukua muda wako nafikiria ni nini rahisi kwako lakini kigumu kwa watu wengine. So take your time, nafikiria vizuri kabisa. Labda kwangu mimi kitu ambacho ni rahisi na ambacho nakifurahia kukifanya ni kutangaza, right? Lakini kitu kingine ambacho kigumu sana kwa watu wengine. Swali la sita la kujiuliza ni shughuli gani zinazokufanya unapoteza muda? Hapana, haiwezi kuwa kuangalia TV au kucheza video games au social medias. Hicho sicho ambacho nachokizungumzia hapa, ila lazima iwe ni shughuli ambayo inayoongeza thamani katika maisha yako au inaongeza thamani katika maisha ya watu wengine. Lazima iwe ni shughuli ambayo inasaidia watu wengine, shughuli ambayo inatatua matatizo ya watu wengine, kwa sababu hapa ndipo ambapo unaweza pia kugundua kipaji chako. Swali la saba ambalo ni swali la mwisho kabisa ambalo ni muhimu sana, unataka kujiuliza nani unataka kumsaidia. Labda kipaji chako utakigundua hapo ambapo utakapojua ni nani ambaye unataka kumsaidia. Hii ilikuwa ni kwangu pia. Ni moja ya swali ambayo nilijiuliza na nikapata majibu, na hadi leo naishi maisha ya kipaji changu na kufanya kitu ambacho nachokipenda na kusaidia wengine. So jiulize mwenyewe, labda kujiuliza huku unaweza kugundua kipaji chako ni kipi. So ni nani ambaye unataka kumsaidia? Katika hapo pia unaweza kugundua kipaji chako na ni kipi na kuweza kukifanyia kazi vizuri kabisa. Hapa lengo ni kuweza kugundua kipaji chako, baada ya kugundua ni kuweza kukifanyia kazi na kukikuza ili kiweze kuletea mafanikio yako mwenyewe binafsi na watu ambao wanakuzunguka. And that's why leo nikashare nawe maswali 7 ya kugundua kipaji chako ambao unahitaji kujiuliza na kuanza kuchukua hatua haraka ili usije kuwa na majuto mwisho wa siku. Na naamini una kipaji, una kitu special ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Naamini una kipaji kikubwa sana, kikubwa kitafute na uweze kukikuza. Moja kati ya msanii maarufu sana, mkubwa sana nchini Marekani, Jay-Z alisha kuzungumza hili katika moja ya interview zake. Alisha kusema kuwa kila mwanadamu ana level fulani ya kipaji, right? Kinachotakiwa, hakuna mtu ambaye alichaguliwa na Mwenyezi Mungu kwamba yeye na awe na kipaji zaidi ya wengine. Kila mtu amepewa kipaji. Unachotakiwa kufanya ni kuweza kukitafuta kipaji chako, sehemu gani ambako uko vizuri zaidi, na anza kukifanyia kazi, chukua hatua na kukikuza zaidi, na kiweze kuletea mafanikio yako binafsi na maendeleo mengine ya watu wengine ambao wanakuzunguka. Swali la leo, unafikiri kwa nini watu wengi hawajui vipaji vyao? Niandikie mawazo yako chini kwenye comment. Lakini pia kama umependa hii video na upo tayari kufanya kazi ambayo nilioshare na wewe leo, then like video na share kwa wengine ili wapate kujifunza zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Lakini pia ni njia pekee ya kuweza kusupport channel hii ili niweze kutengeneza video nyingi zaidi ambazo ni nzuri na zenye content nzuri zaidi. So endelea kukaa na mimi kwa kusubscribe, connect na mimi kwenye social medias ambazo nimeweka link hapo, unaweza kunifuatilia kwa kazi zingine. So in the meantime, see.